Ili kuwa wa kwanza kupata taarifa ya video mpya iliyowekwa katika channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Niliite jopo la sayansi ambalo linakuja kueleza yale ambayo wameandaa.
Go away, we say corona, we don't want quarantine. We say corona, go, go away. We say corona, we don't want quarantine. Corona, corona, set me free. Corona, corona, leave me lonely. Corona, corona, I want to be free. Corona, corona, set me free. Where did you come from? I fail to understand. Corona, corona, set me free. Corona, corona, leave me lonely. Corona, corona, I want to be free. Corona, corona, set me free. Were you created by the man? Oh, none from the man, but only God knows. We say corona, go, go away. We say corona, we don't want quarantine. We say corona, go, go away. We say corona, we don't want quarantine.
Chanjo zimetukinga na magonjwa hatari.
Guest of honor, sir, ladies and gentlemen, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Before you is Al-Qadiria pupils ready to present to you the current pandemic disease entitled Yes, COVID-19.
COVID-19.
Sit, relax and enjoy. Welcome.
What is COVID-19?
Nini maana ya Uviko 19?
COVID-19 is a severe respiratory illness caused by coronavirus or severe acute respiratory syndrome.
Uviko 19 ni ugonjwa hatari wa mfumo wa upumuaji ambao unasababishwa na virusi vya corona au maradhi makali ya mfumo wa upumuaji.
The concept of COVID-19.
Chimbuko la virusi vya corona.
Many health experts believe that coronavirus originated from bats or pangolins.
Wataalamu wengi wa afya huamini kwamba Uviko 19 ulitokana na wanyama ya jamii ya popo.
And the first transmission to woman was in Wuhan City, China.
Na maambukizi ya kwanza kwa binadamu inasadikika kwamba ilitokea katika mji wa Wuhan, China.
Since then, the virus has mostly been person-to-person contact.
Na tangu hapo ugonjwa huo umesambaa kwa mtu mmoja au mwingine kwa njia ya kugusana.
And the second suggestion suggested that the pandemic might originally escape from a laboratory of Wuhan City, China.
Na mawazo mengine ya pili yanapendekeza kuwa ugonjwa huo wa mlipuko ulitokea ghafla katika maabara wakati uchunguzi ukiendelea.
But so far, no evidence that offer the two theories.
Na hata hivyo hakuna ushahidi unaothibitisha nadharia hizo mbili.
From there, we would like to welcome our fellow specialist doctors, Abdul Salam and Yusra, to explain more about the concept of COVID-19.
Karibuni.
Thank you.
Asante.
As you heard from our fellow specialist doctors, for us we will like to talk more about concept of COVID-19.
Kama mlivyotoka kusikia kutoka kwa madaktari wenzetu, sisi tutapenda kuongelea zaidi kuhusu Uviko 19.
Concept of COVID-19.
Chimbuko la Uviko 19.
COVID-19 was initially reported to WHO on 31st December 2019.
Uviko 19 ulipotoa kwa mara ya kwanza na Shirika Afya Duniani tarehe 31 Disemba 2019.
And 11th March 2020, the WHO declared COVID-19 as a global pandemic.
Na tarehe 11 Machi 2020, Uviko 19 ulitangazwa kuwa ni janga la dunia.
Within those days, our country Tanzania was among the country that had been attacked by this pandemic disease.
Na ndani ya kipindi hiko, nchi yetu Tanzania ilikuwa miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa zimekumbwa na janga hilo la Uviko 19.
And immediate precautions were taken by limiting the activities that could increase the speed of disease.
Na tahadhari chukuliwa haraka iwezekanavyo kwa kusitisha shughuli zote ambazo zingeeneza maambukizi zaidi.
Under the era of the President Dr. John Papa Joseph Magufuli, who later made his people believe in God faith.
Chini ya utawala wa President Magufuli ambaye aliwaaminisha wananchi wake kumwamini Mungu.
From there, we would like to welcome our fellow specialist.
19 huingia katika mwili wa mtu kutoka kwa mwathirika kupitia mdomoni, puani na machoni.
The virus also can be transmitted through body contact with an infected person.
Virusi hivyo huambukizwa kupitia kushikana mikono.
As the virus enters the lungs,
Kirusi akiingia katika mapafu,
it multiplies at high rate by destroying the alveoli,
huzaliana kwa wingi na kuharibu viriba katika mapafu
hence developing respiratory problems like pneumonia.
na kupelekea tatizo la upumuaji kama vile homa kali ya mapafu.
From there, we would like to welcome our fellow specialist doctors, Mwanaisha and Sabaha, to come and explain more about transmission of COVID-19.
Karibuni.
Thank you. As you heard from our fellow specialist doctors, I would like to explain more about transmission of COVID-19.
Kama mlivyotoka kusikia kwa madaktari bingwa zetu, na sisi tungependa kuongelea zaidi kuhusu maambukizi ya uviko 19.
Most people affected with the COVID-19 virus
Waathirika wengi wa uviko 19
will experience mild, moderate respiratory illness
huwa na maradhi katika mfumo wa upumuaji
and recover without requiring special treatment.
na huweza kupona bila matibabu maalum.
All the people and those with underlying medical problems such as
Wazee na wote wenye matibabu chini ya uangalizi wa madaktari kama vile
cardiovascular disease, diabetes, chronic respiratory disease,
maradhi ya moyo, kisukari, matatizo sugu ya mfumo wa upumuaji na saratani
and cancer are more likely to develop serious illness.
wapo katika hatari zaidi kupata maambukizi ya uviko 19.
From there, I would like to welcome our fellow specialist doctors, Umu and Pushra, to come and explain more about symptoms of COVID-19.
Karibuni.
Thank you. As you heard from our fellow specialist doctors, for us we will like to talk more about symptoms of COVID-19.
Kama mlivyotoka kusikia kutoka kwa madaktari bingwa wenzetu, na sisi tungependa kuelezea zaidi kuhusu dalili za uviko 19.
Symptoms of COVID-19.
Dalili za uviko 19.
COVID-19 symptoms can be grouped into three groups.
Dalili za uviko 19 zinaweza kugawanyika katika makundi matatu.
The most common symptoms, the less common symptoms, and serious symptoms.
Dalili za kawaida zaidi, dalili za kawaida dalili nzito.
The following are the most common symptoms:
Zifuatazo ni dalili za kawaida zaidi: homa, kikohozi na uchovu.
fever, dry cough, and tiredness. Here are the less common symptoms:
Hizi ni dalili za kawaida: maumivu, vidonda vya koo, kuharisha, maumivu ya kichwa,
aches and pain, sore throat, diarrhea, headache, loss of taste and smell, skin rashes.
kupoteza ladha na harufu, vipele vya ngozi.
And the following are serious symptoms:
Zifuatazo ni dalili nzito:
difficult in breathing or shortness of breath,
kupumua kwa shida au kupumua taratibu,
chest pain or pressure.
maumivu ya kifua au shinikizo.
It takes 5 up to 14 days for a victim of COVID-19 to show signs and symptoms.
Inachukua siku 5 mpaka 14 kwa mwathirika wa uviko 19 kuonyesha dalili za uviko 19.
From here, I would like to welcome my fellow specialist doctors, Ahmed and Muhammad, to talk more about prevention of COVID-19.
Karibu.
Thanks.
Asante.
As you heard from our fellow specialist doctors, for us we let us know more the prevention of COVID-19.
Kama kusikia kwa madaktari bingwa zetu. Where are you going? Kama mlivyotoka kusikia madaktari.
Oh, hivi.
Kama mlivyotoka kusikia kwa madaktari bingwa zetu, na sisi tungependa kuendelea zaidi na COVID-19.
Prevention of COVID-19.
Udhibiti wa uviko 19.
Protect yourself and others by knowing the fact and take appropriate precaution.
Jikinge na wakinge wengine kwa kuchukua tahadhari sahihi.
Follow advice provided by your local health authority.
Fuata nasaha zilizotolewa na wahudumu.
Also prevent the spread of COVID-19 by practicing the following.
Pia jikinge na maambukizi ya uviko 19 kwa kufanya pia jikinge na maambukizi ya uviko 19 kwa kufanya yafuatayo.
Wash your hand regularly with soap and clean water.
Nawa mikono yako mara kwa mara kwa sabuni na maji safi tiririka.
Maintain safe social distance.
Zingatia umbali baina ya mtu na mtu.
Wear masks when physical distance is not possible.
Vaa barakoa
Cover nose and your mouth with a bit of elbow or tissues when you're coughing or sneezing.
Ziba pua kutumia kitambaa pale unapokohoa
If you have fever, coughing, or difficulty in breathing, seek medical attention.
ukiwa na homa, kikohozi au upumuaji wa shida, Hospitalini.
From there, I would like to welcome my fellow specialist doctor, Kairan and Chantel, to explain more about vaccination.
Karibuni.
Thank you. As you heard from our fellow specialist doctors,
From us, we'd like to talk about vaccination.
Kama ulivyotoka kwa madaktari wenzetu, na sisi tungependelea kuhusu chanjo.
Vaccination.
Chanjo.
Vaccination can also be the best method of preventing diseases.
Chanjo pia inaweza kuwa njia bora ya kujikinga na ugonjwa huu.
There are several COVID-19 vaccines that have been discovered by scientists, include Johnson & Johnson's COVID-19.
Kuna chanjo mbalimbali za uviko 19 ambazo zimegunduliwa na wanasayansi ikiwemo Johnson na Johnson's uviko 19,
which are currently in our country, From here, we would like to welcome our fellow specialist doctors, Hulaita and Nilham, to talk more about vaccination.
ambayo inatumika katika nchi yetu. Karibuni.
Thank you.
Asante.
As you heard from our fellow specialist doctors, for us we will not talk more about the J&J Janssen vaccine.
Kama mlivyotoka kusikia kutoka kwa madaktari bingwa wenzetu, na sisi tungependa kuongelea zaidi kuhusu chanjo.
The J&J Janssen vaccine was first tested on April 23, 2021.
Chanjo hii ya Johnson na Johnson ilifanyiwa majaribio kwa mara ya kwanza nchini Marekani mnamo tarehe 23 Aprili 2021.
And the results were effective.
Na matokeo yakawa mazuri.
However, women younger 50 years old,
hata hivyo, wanawake walio chini ya umri wa miaka 50
should be aware of the rare risk of blood clotting
wanapaswa kujua changamoto ndogo ndogo kama kuganda kwa damu
with low platelets at the vaccination
na kupungua kwa chembe sahani za damu baada ya chanjo.
Who should not get the vaccines?
Nani haruhusiwi kupata chanjo?
If you have several allergic reaction and anaphylaxis,
ukiwa na allergy kali anaphylaxis
or an immediate allergic reaction
au allergy ya kawaida,
even if it was not several to any ingredient in the J&J Janssen vaccine
ambayo haiendani na kiambato cha kinga ya Johnson na Johnson,
you should not get the J&J Janssen vaccine.
Huruhusiwi kutumia chanjo hiyo.
From here, we would like to welcome my fellow specialist doctors, Faima and Tasfia, to come and explain more about the side effects of Johnson and Johnson's vaccine.
Karibuni.
Thank you.
Asante.
As you've heard from our fellow specialist doctors, for us we would like to talk more about the side effects of Johnson effects throughout the rest of your body.
Na yafuatayo ni madhara ya mwili mzima ya kinga: uchovu wa mwili, kichwa kuuma, maumivu ya misuli, mwili kuwa baridi, homa Kichefuchefu.
Tiredness, headache, muscle pain, chills, fever, and nausea. From here, I would like to welcome my fellow specialist doctors, Basha Ibrahim Jafar and Samira, to come and explain more about the side effects of Johnson & Johnson's COVID-19 vaccine.
Karibuni.
Thank you. As you heard from our fellow specialist doctors, to us we would like to talk more about these side effects.
Kama mlivyotoka kusikia kwa madaktari wenzetu, na sisi tungependa kuongelea zaidi madhara ya uviko 19.
These side effects happen within a day or 2 days of getting the vaccine.
Madhara hayo hujitokeza ndani ya siku moja au mbili baada ya kuipata chanjo.
These side effects are normal signs showing that your body is building protection.
Na madhara haya ni dalili ya kawaida ambayo huashiria kwamba mwili unajenga kinga.
And should go away within a few days.
Madhara haya hutoweka ndani ya siku chache.
Note, if you have any severe allergic reaction,
Utakuwa na allergy kali,
you should not use the J&J Janssen vaccine.
Tumia chanjo ya Johnson na Johnson.
Instead, go for another type of vaccine available.
Badala yake utumie chanjo inayokufaa.
You should get a COVID-19 vaccine as soon as possible.
Tumia chanjo ya uviko 19 haraka iwezekanavyo.
Do not wait for a specific brand.
Na usubiri chanjo husika.
All correct and authorized COVID-19 vaccines are safe and effective.
Mamlaka zote zimependekeza kuwa chanjo ya uviko 19 ni salama na inafaa.
Please do not use a vaccine over another.
Tafadhali usitumie chanjo zaidi ya moja.
Thank you.
Asanteni.
Our dear guests, parents, teachers, and our fellow pupils, this pandemic disease called COVID-19 is real and it kills. So, take precautions. And our names are Dr. Bacha Dai,
Dr. Sabah Saad,
Dr. Tasfiat Komo, Dr. Nilham Muhammad, Dr. Samira Yahya,
Dr. Badria Suleiman,
Dr. Sahia Nasor,
Dr. Mwanaisha Muhammad,
Dr. Kuwaiba Suleiman,
Dr. Hulaita Jafar,
Dr. Ummu Salama Yahya, Dr. Bushra Abdurrahman,
Dr. Abdulsalam Omar,
Dr. Yusra Msuya,
Dr. Salma Muhammad,
Dr. Samira Adam,
Dr. Shatel Said,
Dr. Kailan Ali,
Dr. Ibrahim Jafar, Dr. Mohamed Makanga,
Dr. Hamid Hafidh. And all of us, we say thank you for listening to us.
Kwa miaka mingi chanjo zimetukinga na magonjwa.
Now, makofi.